Faith is a new creation.
Kwamba imani ni uumbaji mpya.
First, faith, it is a new creation.
Imani ni uumbaji mpya.
I'm happy to see you today.
Biblia yako,
The message, faith
ujumbe wetu, imani ni uumbaji mpya.
is a new creation. New creation.
Uumbaji mpya.
You can create a new mind.
Unaweza kuumba ufahamu mpya.
You can create new your body.
Unaweza kuumba mwili wako ukawa mpya.
You can create new eyes.
Unaweza kuyatengeneza macho yako yakawa mapya.
You can create your education.
Unaweza kuitengeneza elimu yako.
I don't have education exam.
Sina elimu kwa mfano.
But now if you say, I don't have education,
Lakini sasa hivi ukisema sina elimu,
you did not agree.
huwezi kubali.
Creation.
Uumbaji.
When the time of beginning, when we start this program, the people, they are not agree us.
Mwanzo tukiwa tunaanza ratiba hii, watu walikuwa watukubali.
They say why?
Wakasema inakuwaje hapa?
But I want to tell you, it's a new creation.
Lakini nataka nikwambie ni uumbaji mpya.
But why today you are not enjoying?
Kwa nini leo hii haufurahii?
You are not enjoying.
Leo hii hufurahii? Hamfurahii leo?
Every believer, they say yes, no.
Kila mshirika anaweza kusema ndio, yes, no kwa Kiingereza.
If you travel, you can say, I need water.
Ukisafiri unaweza kufika mahali ukasema naomba maji kwa Kiingereza sasa.
If you see, when you go to the toilet, you see the tomb of toilet.
Ikiwa utafika chooni ukakuta shimo liko pale
After you only right say push.
na pameandikwa Kiingereza pale kwamba bonyeza, kwamba pale hakuna shimo,
No, yeah, no, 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 tomb.
shimo halipo pale,
But you need to do something.
lakini unahitaji kujisaidia.
But they write push.
Wameandika pale kwamba bonyeza hapa.
If you don't know anything,
Ikiwa hujui chochote utarudi, utasema sijaona choo kabisa pale.
you say no to it.
Unasema pale hamna choo.
But I want to tell you,
Lakini nikwambie kitu,
it is not good.
sio vizuri.
You are putting your body suit.
Umevaa vizuri, umepiga suti, umepiga kitani safi kama una elimu, lakini umefika pale unasema sijaona choo.
You have education. You go there, you say, I did not see the toilet. It is not good.
Sio vizuri.
That's why we must new creation.
Na ndio maana lazima uumbaji mpya uhusike.
Celebrate the man.
Shangilia kwa jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Shanda na Bosaka. You can tell me.
Unaweza kuniambia?
You have anything?
Una imani?
Okay, my sister. How are you?
Dadangu, vipi? Hujambo?
Your condition?
Hali yako ikoje?
Celebrate the mighty name of Jesus.
Shangilia kwa jina la Yesu aliye hai.
Open the Bible about the new.
Funua Biblia yako tujifunze juu ya uumbaji mpya.
I have few time to preach.
Niko na muda mfupi sana kusimama mbele yako kuhubiri.
After that, we are going in the prayer.
Kisha baada ya hapo tutaingia kwenye maombezi na maombi.
We will going in the creation.
Tutaingia katika uumbaji.
Maybe you are a blind man.
Labda wewe ni kipofu.
Which you need?
Unachokihitaji ni nini?
You cannot need a gift.
Unachokihitaji wewe sio zawadi yoyote.
You cannot need a money.
Hauhitaji fedha.
You need new creation.
Unahitaji uumbaji mpya kwenye macho yako.
Maybe you have problem in your body.
Labda uko na tatizo kwenye mwili wako.
You cannot need a new friend.
Kwa wakati huo hauhitaji tu rafiki mpya.
New friend did not succeed to help you.
Rafiki mpya anaweza akashindwa kukusaidia.
But a new creation,
Lakini uumbaji mpya ni kitu kizuri.
it is a good thing. Maybe you don't have business.
Labda huna biashara.
Which you need?
Unachokihitaji hapo ni nini?
You need new creation.
Uumbaji mpya.
New creation.
Uumbaji mpya.
Maybe you say, I don't have property.
Labda sina mali.
I don't have property.
Sina mali.
But I don't have property.
Sina chochote ninachokimiliki.
Yes, but which you need?
Unachokihitaji ni nini?
You need new creation.
Uumbaji mpya.
Work, it is still available.
Kwamba kazi ipo.
If you say, I don't have work, which you lose?
Ukisema sina kazi, ulichokipoteza ni nini?
Creation.
Uumbaji.
You need creation.
Unahitaji uumbaji.
But That's why I tell you about a faith is a creation.
Na ndio maana nimekuambia kwamba imani ni uumbaji.
You can create anything you need.
Unaweza kuumba chochote
Like our pastor today teach us
kama alivyotufundisha leo
about you must change your idea, change your vision.
kwamba lazima ubadilishe ufahamu wako, badilisha mtazamo wako.
And me, I received something.
Na mimi binafsi nilipokea kitu.
Luke chapter
Luka
5
sura ya 5
verse 17 up to 26.
mstari wa 17 mpaka ule wa 26.
I want to read in Kiswahili. After that, I preach in Kiswahili.
Atasoma kwa Kiswahili kisha atahubiri kwa Kiswahili.
You can follow me.
Nifuatilie.
I want to go quickly.
Nitaenda haraka